Habari mtazamaji, bila shaka mzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania leo imetangaza kusudio la kutunga sheria mpya ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya ili kukabiliana kikamilifu na kuzuia mianya yote inayokwamisha jitihada za udhibiti wa dawa za kulevya hapa nchini. Akiongea katika ofisi za Tume ya Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini, waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa William Lukuvi amesema hatua hiyo inatokana na vifungu vingi vya sheria iliyopo kwa sasa kutokuwa na nguvu kwa mtuhumiwa anayekamatwa na dawa hizo.
Sasa tumefikia wakati mzuri, tunafikiri sasa ni wakati mzuri wa kutunga sheria mpya ambayo itaondoa udhaifu na upungufu wote, lakini inaweza ikasimamia mapambano haya vizuri sana kwa wakati wa sasa. Inaweza kuwa sheria hii ilikuwa nzuri sana mwaka 95. Inawezekana faini ya shilingi milioni 1 mwaka 95 ilikuwa kubwa, lakini kwa leo si chochote.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo nchini Tanzania imewataka maafisa mawasiliano wa taasisi mbalimbali za serikali nchini kuacha urasimu na kuhakikisha kuwa wanatoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa umma kupitia vyombo vya habari mara wanapotakiwa kufanya hivyo. Agizo hilo limetolewa leo jijini Dar es Salaam na katibu mkuu wa wizara hiyo Bi Sihaba Nkinga wakati akifungua kikao kinachowakutanisha maafisa habari na wasemaji mbalimbali wa taasisi za kiserikali kujadili namna ambavyo wanatoa taarifa kupitia vyombo vya habari nchini.
Naomba mfanye kazi kwa kutumia weledi. Mfanye kazi kwa kuzingatia taaluma zenu. Mfanye kazi kwa kuheshimu taaluma mlizonazo. Kila taaluma ina miiko yake. Waandishi wa habari na wale wasemaji wote mzingatie taaluma vile zinavyotakiwa, si kwenda kinyume cha hapo. Mtakuwa mnaichanganya jamii, mnajishusha hadhi zenu na mtaonekana hamna mchango wowote katika maendeleo ya wananchi. Hili si vyema.
Sitakubali kwamba wewe ukiharibu, maanake wewe ukiharibu ni mimi nimeharibu. Kwa hiyo katika swali lazima tukubaliane kabisa kwamba katika wajibu wa kuisemea serikali katika nafasi zetu, ni lazima kila mtu atimize wajibu wake.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Umoja wa Ulaya kwa kushirikiana na taasisi ya Kijerumani ya Goethe imeweka lengo la kuimarisha ubunifu kwa vijana na kukuza maendeleo kupitia kazi mbalimbali za sanaa kwa kuanzisha taasisi ya mafunzo chini ya mradi wa Young Africa Now nchini Tanzania. Hayo yameelezwa hii leo jijini Dar es Salaam na mratibu wa mradi huo Bwana Mbaruk Simba, ambaye ameelezea namna ambavyo Umoja wa Ulaya na taasisi ya Goethe wataendesha mchakato wa kuwapata vijana watakaopatiwa mafunzo na taasisi hizo kwa njia ya kushindanisha sanaa ili kujipatia ajira katika sanaa wanazozifanya.
Lengo letu kubwa kabisa ni kuimarisha viwanda vya ubunifu Tanzania katika swala zima la music na usimamizi wake. Kwa hiyo mradi huu unalenga vijana wa ndani na utatoa msaada mkubwa kwa vijana wenye vipaji. Kwa hiyo lengo letu ni kuviwezesha vile vipaji na kuviinua na kuviweka pale ambapo vitawafanya wao waweze kufikia hatua nzuri katika music.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.